Chama chake.
Kivyake, na iko kwa katiba
Wewe ni mjinga, unapigania chama cha Rigathi Gachagua, sio chama chako wewe kama mwananchi.
ya familia yake. Order, order, order.
So asante sana Bwana Spika. Kwa hivyo mimi nataka tufunguke akili wananchi, tuache kuangalia viongozi wanaozindua chama chao, tuangalie chama kinayoangalia masilahi ya mwananchi.
Kabisa, Mheshimiwa Rais.
Hiyo ndio tutasema ni chama chetu. Lakini ukiangalia pale, Rigathi Gachagua aliangalia goons wenzake, akaangalia matapeli wenzake, akaangalia vinyangarika wenzake, wakaenda wakafungiana kwa chama, kwa compound fulani, kisha wakaleta vurugu wakitaka wana Kenya wabuy the cheap propaganda of war.
Na biromboto, mabiromboto.
Nobody is busy for your chama whatever. Can you please?
Our nation
It is for the first time naona walinzi wa kiongozi fulani wanafetua risasi holela holela kiovyo hovyo kwa sababu ya uzinduzi wa chama.
hatutaki
Je, ni lazima? Kama unaona chama inahatarisha maisha ya wananchi, si uachane nayo na utafuta wale ambao wanaweza zindua chama kwa amani wakazindue.
Kabisa kabisa.
Then unataka kutubaia cheap propaganda. We are not going to buy that.
Yes.
I want to pause and announce something very critical. Kuna pikipiki hapa tunaambiwa kuna mtu kama umeificha ama umeiba, tafadhali irudishe ama uweke hapa kabla tujaanza msako wa kukufata.
Bwana mwenye pikipiki analia bwana.
Hautakipenda. Sawa, tafadhali peana pikipiki ya mwingine.
Upande wa bodaboda mwenye pikipiki tena analia hapa. Pikipiki imeibiwa hapa saa hii.
I pause it at that point.
ni ya Wanjala.
Bwana huyo anasema Pikipiki ya Deno
So
hiyo ni timing tu amekuja.
wakati nikimalizia tumeona Wakenya wakilalamika na haswa watu wetu wa upande wa magharibi wa Kenya wanalalamika ya kwamba kampuni zao zinauzwa. Mimi sitakashifu kampuni zetu zikipewa watu wageni ambao watazitunza vyema. Kama wana nia njema kwa wananchi, basi wakuje wafuate sheria inayohitajika, waeleze wananchi ni kwa muda gani na manufaa ya wananchi itakuwa gani katika wao kuchukua kampuni hizi.
Kabisa, Mheshimiwa
Huenda serikali yetu imeshindwa. We encourage foreign investors, but we don't want those people who will exploit us.
To manipulate us.
We don't want people who will manipulate us. The problem is that these leaders are fighting so that they can be given their shares.
Yes.
Immediately they receive their shares, watasahau na wakulima, watasahau na wafanyikazi. Lakini mimi kile naomba watu hawa waje wakiwa na manufaa kwa wananchi wa kawaida. Sina mengi sana, asanteni kwa leo.
Thank you, Mheshimiwa Rais.